Movie inaanza, kuna huyu msichana anaitwa Marachi amepigishwa magoti hapa na aliyempigisha ni huyu mama na binti yake. Mama akawa anamwambia, kwa kuwa umeamua kuendelea na tabia yako ya wizi, basi nitaendelea kukukomesha kwenye hii nyumba. Ni aidha ubadilike au babako akurudishe ulikotoka, usije ukamwambukiza binti yangu tabia za wizi hapa. Amarachi akawa anasema sio mimi niliyeiba na sijui ilifikaje kwenye begi langu. Bi mkubwa akamwambia, oh kweli, hebu acha kujifanya mtu mzuri basi. Una sura nzuri, una muonekano mzuri, lakini mtu hawezi kudhania kabisa kama wewe ni mwizi. Ni bora uache tabia zako mapema kabla babako hajakurudisha kwa mama yako. Huyu mama na binti yake ambaye ni Stephanie wao wakanyanyuka wakaondoka pale wakiwa wanamwacha anatumikia adhabu yake. Huyu msichana hata baada ya kubaki pale alionekana bado kulia sana. Hii ina maana sio kweli ndo kahusika na wizi. Inaonekana kuna mtu mwingine kaiba na akaja akamwekea kwenye mkoba wake, lakini ni nani atamwamini? Maana kila mmoja sasa hivi anamuona mwizi. Eh bana, hii ni recap moja kali sana. Ungana nami kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini pia mwanafamilia, kabla tujaendelea mbele zaidi, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Haya bana, baada ya ile siku kupita, leo Marachi alikuanza kijikoni anaandaa chakula pale na nini. Baada ya kuhakikisha chumvi pale, akafunika msosi, mwisho akaondoka. Sasa baada ya yeye kuondoka, akaingia Stefan pale, akachukua chumvi ya kutosha tu, mwisho akaloweka kwenye kile chakula. Na yeye ndo amekuwa akimfanyia Marachi ubaya kila siku, na bado hatujajua sababu yeye kumfanyia mwenzake ubaya kama hivi ni ipi. Basi baada ya kumaliza kama vile, yeye akaondoka kama hakuna chochote kilichotokea. Watu wakiwa mezani wanakula pale na nini, aliyekuwa kwanza kutia kijiko mdomoni alikuwa ni bi mkubwa. Pale pale akaanza kufoka mzee. Akamuuliza Marachi, imekuwaje umeandaa chakula kibaya kama hivi? Yaani umejaza chumvi na nini? Hapo hapo Stefan naye akapokea baada ya kuonja kile chakula. Lakini mara ya mwisho tunakumbuka Stefan ndo aliweka chumvi kwenye chakula. Kwa hiyo naye akaungana na mama yake pale wakaanza kumpokea. Amarachi akawa anasema, lakini niliweka chumvi ya kawaida tu, sijajua imekuwaje imezidi. Bi mkubwa akamwambia, kila siku ndo hivi uwaga unasema hujui kabisa ni vipi mambo yametokea, ikiwa ni wewe unakuwa mhusika mkuu hapo. Chakula tulikuagiza wewe upike tukiwa na imani kabisa unajua kupika, lakini badala yake umetujazia chumvi hapa, chakula kifai kabisa kula. Kweli bana, Marachi naye akaonja chakula akagundua kina chumvi, lakini mara ya mwisho nakumbuka alionja kabisa na akagundua kila kitu kipo level, viungo mpaka chumvi vilikuwa level kabisa. Sasa inakuwaje sasa hivi chakula kina chumvi nyingi kama hivi? Akajijazia tu mwenyewe kichwani, akajua huyu ni lazima ni Stefani kafanya hivi, maana siku zote mbaya wako unamjua bana, mtu ambaye kupendwa ukimwangalia tu hivi utajua huyu anipendi. Basi bana, baada ya pale mzee naye akaangalia tukio zima, akaonja msosi na nini pale. Baada ya hapo akasimama akaacha mabishano mezani. Bi mkubwa akamwambia, endelea kula sumu yako hapa, maana hakuna mtu anaweza kabisa kula hichi chakula. Upande wa pili kuna huyu mzee anaitwa Leo Obi, karudi nyumbani mwili umechoka, CV mkononi, miwani machoni, huzuni usoni mwake. Inaonekana kasha tafuta kazi sana kwa mjini, lakini mpaka sasa hivi bado hajazipata hizo kazi. Baada ya kurudi nyumbani alikaa akawaza kishenzi, yani haya maisha yanamwendeaje sasa hivi? Maana maisha yake yanazidi kuwa magumu siku baada ya siku. Katafuta kazi kila kona, lakini kila sehemu anayokwenda kazi hiyo afanikiwi kuipata kabisa. Ana vyeti vyake vizuri na nini, lakini ndio hivyo bado ajira hapati. Kashazunguka zaidi ya kampuni moja, kote huko kapiga zero. Mke wake akaja pale akawa anamwangalia na nini pale, akatamani kuja kumfariji, lakini mzee hasira zilikuwa zimemjaa, huzuni na nini. Ana vyeti ndio, lakini ndio hivyo ajira hakuna. Leo Marachi baada ya kutoka skuli pale kuingia nyumbani, anamkuta Stephanie, anamkuta na bi mkubwa pia akashika barua. Mama alikuwa anaisoma ile barua na aliandika barua anasema kwamba mimi ni Jimmy Great, ninashukuru sana kwa hela ulizoniletea, zote zilikuwa kwa keshi. Nashukuru kwa pesa zako, lakini ninaomba weekend hii tuonane. Bi mkubwa akamuuliza, niambie huyo Jimmy Great ni nani? Akamwambia mama, mimi simjui huyo Jimmy Great ni nani. Steph akasema anadanganya mama, huyo Jimmy Great ni boyfriend wake, mara nyingi waga anatoroka shuleni na kwenda kuungana naye. Bi mkubwa akamuuliza, kwa hiyo kumbe umekuwa ukiniibia pesa zangu na kumpelekea huyo Jimmy Great? Yaani unaiba pesa unampelekea boyfriend wako? Mama alifoka sana pale. Amarachi alijaribu sana kujitetea, lakini bi mkubwa akaishia kumtimua pale. Hakutaka kabisa endelee kujitetea, maana alimwamini binti yake Stephanie kwa 100%. Yeye ndo kaileta hiyo barua akisema kwamba hiyo barua kaipata kwenye begi la Amarachi, barua aliyoandikiwa na boyfriend wake. Sasa ipo hivi, huyu si mamake mzazi na Amarachi, huyu ni mamake wa kambo, na yule mzee anaikaa hapa nyumbani ndo baba wa hii familia na ndo baba yake mzazi na Amarachi pia. Jioni ilipofika, bi mkubwa aliongea na mume wake akamwambia kwamba inabidi amrudishe binti yake kwa mama yake huko, maana tabia zake ni mbaya sana na kunakoelekea huku atakwenda kumharibu kabisa binti yao Stephanie. Mzee akawa anamsikilizia mke wake tu pale, akamwambia kwa hiyo unanipotezea sasa hivi ikiwa umeshaisoma na hii barua kabisa ambayo kaandikiwa na boyfriend wake. Mzee akamwambia sio kwamba nakupotezea, lakini najaribu kufikiria kuhusu hili. Mama akamwambia kuna cha kufikiria hapa, wewe fanya kumrudisha alikotoka tu. Sasa huyu mama sio kwamba ni mtu Mbaya, ila anaogopa tabia binti yake pia itaanza kubadilika baada ya kuhisi Amarachi ni mtu mbaya. Lakini ukweli ni kwamba Amarachi sio mtu mbaya, bali Stephanie ndo amekuwa akifanya mambo yote haya. Siku inayofuatia mzee akamuita binti yake na akaanza kuongea naye pale, na akamwambia kwamba sio kwamba mpendi mama yake, walipendana sana hapo kipindi cha nyuma, na kama kungekuwa na nafasi basi leo wangekuwa wameoana moja kwa moja na mama yake ingekuwa anaishi naye sasa hivi. Lakini tatizo ni kwamba mila na desturi za kijijini huko ndizo zilizoamua. Wazazi walisisitiza hawezi kuoana mpaka pale watakapochaguliwa chumba. Kwa hiyo mama yake alichaguliwaga mchumba, na mpaka sasa hivi sio kwamba wameachana kwa ubaya. Ndio maana Amarachi ana uhuru wa kwenda kwa baba yake na ana uhuru wa kwenda kwa mama yake pia, kumaanisha maelewano ya wazazi bado yapo, ila mila na desturi za zamani ndizo zilizosababisha mpaka leo hawajaoana na mama yake. Mzee akawa anaendelea kumwambia, natamani ukue vizuri kama alivyokuwa mama yako, uwe na tabia nzuri, uwe mkarimu, lakini hizi tabia ambazo nimeanza kuzisikia sikia sizipendi kabisa. Ni tabia mbovu ambazo nisingependa kuona binti yangu yoyote anazo. Nakupenda wewe na nampenda Stephanie pia, lakini kwa tabia zako za ajabu utakuwa unanilazimisha mimi kukurudisha ulikotoka, na nimekuleta hapa binti yangu kwa sababu nakupenda sana tu, ndio maana nahitaji kuishi na wewe. Basi bana, maskini Amarachi akiambiwa hivyo mpaka machozi yanamtoka, maana anajua kabisa yote yafanyi, bali ndugu yake wa kambo ndo ambaye amekuwa akimpangia mipango mibaya kila siku. Lakini ni nani atamwamini? Maana matukio yote yanapotokea anakuta na ushahidi wa kutosha tu, kiasi kwamba anashindwa kabisa kukana. Usiku wa siku hiyo Amarachi akawa anamwangalia ndugu yake Stephanie akiwa amelala pale, alikuwa anamtamani kishenzi yani. Akawa anajiuliza moyoni mwake, kwa nini simuue tu huyu msichana na maisha yangu yakaendelea kwa amani kwenye hii nyumba, maana kila siku anafanya naonekana mbaya na nyumba nzima. Akachukua mto kisha akamfunika pale. Baada ya muda kidogo Stephanie akatulia kabisa, lakini Amarachi akajisemea kwamba hapana, siwezi kumfanyia ndugu yangu kama hivyo. Mama yangu mara zote aliniambia nisilipe ubaya kwa ubaya, bali nilipe ubaya kwa wema tu, ipo siku moja atajutia. Ndio akawa amesitisha wazo lake kama hilo. Kwa hiyo muda ule kumbe kumzima moja kwa moja ilikuwa ni usingizi Stephanie anao tu, lakini sio kwamba alimzima moja kwa zote. Palipokucha siku inayofuatia akamfuata ndugu yake pale, alikuwa anaperuzi movie za Mswahili na nini pale, akamfuata ndugu yake akaanza kumwambia kwamba unajua, hata kama kweli sisi mama ni tofauti, lakini bado sisi ni ndugu tu. Kwa nini umekuwa ukinifanyia mambo mabaya kama hayo? Yaani unapenda siku zote watu wote wanione mimi mbaya, shuleni mpaka nyumbani huko kote umekuwa uniachii pumzi kabisa, ni kila sehemu unanibana. Akamwambia kwa sababu unajua sehemu ambayo unatakiwa kuwa, hapa sio nyumbani kwenu. Umekuja kuiba upendo wa mama yangu na baba yangu ili wakupende wewe tu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, nitahakikisha mpaka unarudi huko, sitoruhusu kaiba mapenzi yangu kwa wazazi wangu. Aha, kwa hiyo kumbe ndo sababu anamfanyia mwenzake mabaya kama hivi, akihisi labda wazazi wake watampenda zaidi na wataanza kumchukia yeye na nini. Ndio maana amekuwa akimfanyia ndugu yake mabaya kila siku na amekuwa akimtegea mitego mibaya ili kila mtu amuone mbaya. Amarachi akawa anamwambia yote unayofanya mimi pia naweza kuyafanya mara mbili, lakini tatizo ni kwamba mama yangu alinifundisha siku zote nisilipe ubaya kwa ubaya. Maombi yangu kwako ni siku moja ujutie sana kwa hiyo unayoyafanya, ipo siku utakuja kujutia. Hilo ndilo jambo ambalo kila siku naomba. Leo Stephanie akiwa na mama yake walikuwa wanapiga story pale, na kingine akamwambia mama, otia nini ambacho kimetokea shuleni leo? Bi mkubwa akamwambia unajua mimi sisomi pale, kwa hiyo siwezi kuotea ambacho kimetokea shuleni huko. Akaambia leo kuna ile ilipotea shuleni, kuna ile mwanafunzi mmoja ilipotea. Akamuuliza ehe, ni nani ambaye alikuwa ameiba? Akamwambia otea pia ni nani? Bi mkubwa akamjibu kama nilivyokuambia mimi sipo kwenye shule yenu, kwa hiyo siwezi kabisa kuotea. Huwezi amini mama aliyeiba ni Amarachi. Amarachi kaiba katia kwenye mkoba wake na baadaye kakamatwa na amepewa adhabu ambayo inamstahili. Yaani Amarachi pesa zote ambazo amekuwa akiiba kwenye hii nyumba zimekuwa zimtoshi kiasi kwamba ameenda kuiba na shuleni pia, na huyo boyfriend wake ndio itakuwa anamfuata kila siku kuiba kwa ajili ya kumpatia pesa. Lakini hata hivyo babake atakwenda kuongea naye. Kweli bana, mzee akamfuata baadaye akamfokea sana yani. Na kingine akamwambia tabia zake zinaelekea pabaya sasa hivi, anaufosi mkono wake kunyanyuka kiasi kwamba mkono wake kunyanyuka hatopenda kabisa, maana uwaga apende kunyanyua mkono wake juu ya binti zake, lakini anakoelekea anamfosi moja kwa moja. Maskini Amarachi anashindwa kujitetea, maana ushahidi wote unaonekana kweli aliiba, na uwezi amini maskini sio kweli aliiba pesa hizo. Stephanie ndo alitega kwenye begi lake ili aonekane mwizi kila siku. Kwa ile kesi ya wizi ya kumuibia mwanafunzi mwenzake pesa, ikabidi mzee afike mpaka shuleni sasa kwa ajili ya kwenda kuongea na uongozi wa shule. Uongozi wa shule wakasema kwamba wamemwonea huruma kwa kuwa mzazi wake kafika hapa tu, la sivyo walikuwa wanampa suspension ya moja kwa moja. Na kingine wakamuonya mzee, kosa kama hili likija kujirudia hawatomfumbia macho, watamfukuza shule moja kwa moja. Mzee akasema naelewa na nashukuru sana kwa hilo, lakini pia ninachoomba nyinyi kama walimu, adhabu yake ambayo mmempa muhakikishe anaitumikia, asije katwa akaiacha. Walimu wakamwambia Silas ni lazima atumikie adhabu yake. Haya bana, mida kutoka skuli leo Stephanie sijui kamvuruga mbabe fulani hivi wa shule, wakawa hapo hapo wanajibizana kishenzi. Huyu msichana anaitwa Purity, akawa anamwambia leo umeingilia biashara zangu, umeingilia mambo ambayo hayakuhusu, ni lazima nitakukomesha. Sasa kama bahati nzuri Amarachi pia alikuwa anakatiza kule na akamwona ndugu yake yupo na mbabe wa shule, kwa hiyo ikambidi mara moja wai pale. Akamuuliza Purity, wewe nini na ndugu yangu hapa?
Purity akamwambia Stephanie, unaye bahati sana dadako akafika hapa, maana kwa mara nyingine nikija kukuona wewe sitakufumbia macho kama hivi, nitahakikisha na kukomesha kabla dadako hajafika. Stephanie naye akamwambia sio kwamba nakuogopa kihivyo, ukija wakati mwingine tutaonyeshana. Kweli bana, Purity akawa kaondoka mpaka pale baada ya Marachi kutokea, maana Marachi pia sio kwamba mpole kihivyo, ila ndio hivyo pendi kabisa kulipiza ubaya. Stephanie hata baada ya kusaidiwa na nini hakuonyesha kabisa kushukuru, alionyesha dharau bado. Haya bana, leo Marachi akiwa nyumbani anaosha vyombo pale na nini, akaingia Stephanie tena akiwa kaibeba chupa ya waini, akamsogelea ndugu yake nyuma nyuma pale, mwisho akambamiza ile chupa. Amarachi hapo hapo akaanguka, unaambiwa na uwezi amini, pale pale kazima. Mara ghafla akashtuka kutoka kwenye usingizi huko, kumbe zilikuwa ni ndoto hizi. Ameota ndugu yake anataka kummaliza moja kwa moja, na anamjua ndugu yake kwa vile anavyomchukia anaweza akafanya jambo lolote lile, hata kumuua ni kitu ambacho kitamshinda kabisa. Anaweza akamuua ndugu yake kisa wivu wake wa ajabu, akihisi labda Amarachi anachukua upendo wa baba yake na anachukua upendo wa mama yake pia. Baada ya kushtuka pale, Stefan naye akawa kashtuka, alimkata jicho baya kishenzi, naye akawa anamwangalia ndugu yake anawaza, anashindwa kuelewa ni yeye kweli kamuota dakika chache zilizopita. Stefani akawa anajisemea moyoni, anasema kwamba natamani uondoke kwenye nyumba hata leo tu, yani sitamani kabisa kukuona kwenye nyumba yetu, kila nikikuona najisikia vibaya na nitafanya kila kitu ili uondoke kabisa nyumbani kwetu, sihitaji kukuona hapa. Kweli bana, siku inayofuatia alikuwa anaosha zake vyombo pale jikoni na nini, akaingia Stephanie, lakini leo alikuwa makini kishenzi, maana anakumbuka usiku wa jana kuota ndugu yake kambamiza chupa ya kichwa na hapo hapo akazima. Kwa hiyo alikuwa makini muda wote anamtolea jicho Stephanie, naye anamwangalia na tabasamu tu pale, anakaa makini kama hivyo ili asije akaotea chupa ya nyuma kama alivyoiona kwenye ndoto tu. Leo Marachi akiwa zake skuli anajisomea pale na nini, akamfuata yule mwanafunzi mmoja kabeba epo, akamjulia hali na nini pale, akamwambia nipo salama na asante kwa kuuliza, vipi hali yako pia? Yule msichana akamwambia mimi pia nipo salama. Kingine akamuuliza ni kwa nini ndugu yako hakupendi hata baada ya wewe kuwa unamfanyia mambo mazuri na nini? Na akamwambia mimi sijui, lakini ndugu yangu anabaki kuwa ndugu yangu tu, siwezi kabisa kumchukia. Akamwambia oh, wewe ni mzuri sana, roho yako ni nzuri, kanituma nikuletee ile epo. Na kingine kaniambia nihakikishe unakula kabisa, lakini ukweli ni kwamba ile epo kaliwekea sumu. Amarachi akashtuka, kaliwekea sumu. Akamwambia ndugu yako anakuchukia kiasi cha kutaka kukuua kabisa, ile epo kaliwekea sumu na kingine kanipa hela akaniagiza nikuletee wewe. Mimi nimeona nikwambie hivyo kwa sababu najua wewe ni mtu mwema kabisa, huna gabaya na mtu yoyote hapa shuleni, na kingine naonaga siku zote unamfanyia mazuri, yeye leo anapanga mipango ya kukuua. Kwa hiyo ili hapo lipokee ndiyo, ila katu usije ukalila na usije ukamfanya akajua kabisa kwamba mimi ndio nimekujulisha kuhusu hili. Hakikisha unalitupia mbali usije ukalila ili sije kukuletea madhara kwenye tumbo lako huko. Amarachi akamwambia nashukuru sana kwa hilo, na kingine hata kama usingeniambia pia nisingeweza kulila. Kitu ambacho kimetoka kwa Stephanie katu siwezi kula. Si anakumbuka siku chache nyuma kuna ndoto aliota bana. Kwa hiyo katu hawezi kujaribu kula kitu chochote ambacho kimetoka kwa Stephanie. Basi bana, yule msichana baada ya kutoka pale akamfuata Stephanie na akamwambia mission accomplished. Kwa hiyo anachokihitaji sasa hivi ni ujira wake tu. Huyu ndo kama dalali na tapeli wapo shuleni mzee. Yaani msichana dili zote anazipiga. Stephanie akamuuliza una uhakika amekula? Akamwambia sijamuona akila, nilimpa nikasogea mbali kidogo ili hata kila jambo baya likimpata watu wasije wakaanza kunishuku vibaya mimi, si unajua tena. Na kingine kama kila jambo baya likampata mimi sijampa epo lolote lile, na kama ukija kunitaja basi na wewe utakuwa matatizoni. Stephanie akatoa fungu kidogo la hela pale na akampa janja wa shule baada ya kumfanyia kazi yake. Lakini mimi na wewe tukikumbuka, Stephanie bado ni mwanafunzi, hafanyi kazi yoyote ile, na hata kama kuna pocket money wanapewa na wazazi wao za kuja kula kula shuleni na nini, haziwezi kufikia kiwango kikubwa kama hichi cha hela. Hii ina maana hela zote ambazo zimekuwa zikipotea nyumbani, yeye ndo amekuwa akiiba. Sio kwamba amekuwa akiiba na kumsingizia ndugu yake tu, badala yake amekuwa akiziiba na kuzitumia kivyake. Ile siku baada ya wote kurudi nyumbani, Amara alikuwa anakula ipo moja hivi, lakini sina uhakika kama ni ile ipo lenye sumu. Stephanie akawa anamuona ndugu yake anakula pale na nini, akawa anaangalia anasubiria dakika chache lazima atazima tu. Amarachi akawa anamwambia karibu epo, akamwambia hapana sihitaji. Akamwambia uhitaji kwa sababu unajua kuna kitu kipo humu ndani au vipi? Ili epo liniletea mwanafunzi mmoja shuleni, na mimi ninavyokujua wewe, tunda lako pendwa ambalo waga unalipenda ni epo, na hata mtu akikufurahisha kitu ambacho unapenda kumpa siku zote waga ni epo. Kwa hiyo leo kwa nini hutaki kula epo? Stephanie akasimama akaondoka pale, maana aliona Marachi anazidi kumuuliza maswali mengi. Baada ya muda akarudi ndani na akamkuta Marachi akiwa amelala. Kwa mawazo yake kitoto na hesabu zake za chapchapo, akahisi labda Marachi tayari kashafariki. Kwa hiyo kaenda akamwita mamake akamwambia, mama, Amarachi nimemwona amekufa kule ndani. Bi mkubwa akamwambia mbona acha utani bana, sasa hivi sio muda wa utani. Akamwambia mama, sikutanii, ni ukweli amefariki. Bi mkubwa naye akaingia ndani pale mbio mbio bana. Wanaingia wanamkuta Marachi ndo kwanza anasimama. Sasa bi mkubwa ikabidi ashangae pale, maana binti yake akamfuata nje huko na alikuwa Serious kabisa kumwambia eti Amarachi ameshakufa. Bi mkubwa akaondoka pale akiwa anamwambia binti yake mara nyingine usije ukarudia upuzi kama huu, na kingine usije ukamsingizia kabisa mtu kufa. Kweli bana, Amarachi akamtizama tu ndugu yake pale na baadaye akamfuata akiwa peke yake. Akamwambia kwamba wewe ndiye ambaye ulimtuma yule mwanafunzi kuniletea ipo. Epo hilo ambalo ulijua kabisa umeliwekea sumu na lengo lako ilikuwa ni ile mwisho liniue kabisa. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, maombi yangu yapo pale pale tu. Siku moja utakuja kujutia sana kwa makosa yako. Ni bora ukaacha haya mapema kabla hujaja kujutia. Baada ya hapo Amarachi akaondoka, lakini alihakikisha kidogo kamuosha. Sio kinyonge kihivyo, lakini pia ni kwamba hawezi kulipiza mabaya tu. Sio kwamba anashindwa kufanya yote hayo, anaweza kulipiza yale yale ambayo Stephanie anayafanya, lakini katu hataki kulipiza kisasi. Baada ya Amarachi kutoka pale, aliingia mpaka ndani huku na akamkuta mzee wake akiwa anaongea na simu. Mzee yule ambaye alikuwa anaongea naye akamwomba muda kidogo ili aongee na binti yake. Baada ya pale binti yake akaanza kumuuliza, hivi baba, mimi ni binti yako kweli? Mzee akamwambia wewe ni binti yangu ndio. Akamwambia lakini kwa nini unaonekana kuamini kila kitu ambacho unakisikia bila kufuatilia kwanza kiundani nini kilitokea? Wewe unapapatikia kuamini kila kitu. Hii inaonyesha babangu nipendi kabisa. Mzee akamwambia nisikilize bana, nyinyi nyote ni mabinti zangu na nakupenda wewe, nampenda pia Stephanie, nawapenda nyote. Akaambia baba, kama mimi ningekuwa binti yako ungekuwa unanijua kiundani, ungejua kabisa yote hayo sio ya kweli, yote ambayo unayasikia nimeyafanya sio ya kweli. Kwa nini umekuwa uingie nyuma ya pazia na kufuatilia kiundani? Unaishia kunilaumu, unaishia kunihukumu. Sasa mzee kuamini binti yake ni innocent inakuwa ngumu hiyo, maana kiukweli kila ushahidi unaonekana binti yake ndo kafanya yote hayo. Akaanza kumwambia kiukweli nakupenda sana, sihitaji kurudi kwa baba yako wa kambo ambapo alikuwa anakufanyia kila dharau, alikuwa amekufanya kama dada wa kazi vile, kazi zote za nyumbani ulikuwa unafanya wewe. Kingine kumruhusu kabisa mama yako kukupeleka shule, ni mara zote alimzuia kukupeleka wewe shuleni. Amarachi akawa anasema ni bora karudi kule, maana kwenye nyumba anajihisi atakufa kabisa kwa mambo ambayo yanaenda kutokea. Mzee akumwelewa binti yake, lakini ukweli ni kwamba Stephanie kapanga kumuua moja kwa moja ndugu yake. Ndio maana Amarachi anasema kwamba anatamani arudi kule kule kwa zamani. Ni kule alikuwa anateseka, lakini angalau alikuwa anaishi kwa amani. Alikuwa na mama yake, na ni mara chache sana huyo mzee alikuwa akirudi amelewa, ndio alikuwa anampigisha kazi nyingi kama hivyo, lakini akiwa timamu alikuwa ni mtu poa tu. Mzee akamkataza na akamwambia hawezi kabisa kumrudisha kule, maana kule ni mateso jumla na rejareja yani. Kwa hiyo sasa hivi anajiweza, anatamani kuendelea kuishi na binti yake. Mke wake kakubali aishi hapa na hakuna kingine cha ziada, kwa hiyo wataendelea kuishi kwa pamoja hapa. Basi bana, Amarachi akakubali kama hivyo baada ya babake kumuomba sana. Leo tena kwenye mazingira ya shule alikuwepo Stephanie, alikuwepo na yule mwanafunzi tapeli. Sasa Stephanie hajajua kama huyu ndo alimwambia Amarachi lile tunda lina sumu. Kwa hiyo akawa anasema anahisi Amarachi ni mchawi, aliwezaje kujua kwenye hapo kuna sumu kule? Akamwambia vizuri, kwa kuwa umejua dada yako si mtu mbaya na umejua ni mchawi, ni bora ukakaa naye mbali kabisa. Akamwambia hata mimi natamani kujiunga na uchawi. Je, unaweza kuwa unajua kundi la kichawi hapa shuleni? Akamcheka kishenzi. Akamwambia usiniambie kama kweli upo serious. Stephanie akamwambia ndio nipo serious, nahitaji kabisa kumwangamiza dada yangu au aondoke nyumbani kwetu aende mbali kabisa alipokuwepo. Kwa kuwa huyu mwanafunzi ni dalali wa shule na kingine kidogo na damu ya Kichaga, akaanza kumwambia lipo kundi ndio, lakini atahitajika kutoa kiasi kidogo cha hela ili kujiunga kwenye hilo kundi yani. Baada ya muda akamkutanisha na mwanafunzi mwenzake mmoja hivi, wote ni janja wa shule, hakuna sijui cha mchawi wala nini hapo. Wakaanza kumwambia mara wao unatakiwa kuleta vipepeo 6 wa kiume, vipepeo 6 wa kike, na wote wao umewatenganisha na kila mmoja awe na rangi yake. Sasa vipepeo wa kiume, vipepeo wa kike wao unawakamata vipi? Unawezaje kujua jinsia zao? Mara mlete kuku wa pinki hivi na hivi. Walimpa masharti mengi ambayo wanajua kabisa hawezi kuyatimiza ili wafanikiwe kuingia mfukoni kwake. Si wanajua huyu ni wakishua bana, kwa hiyo swala la maokoto kwao sio tatizo. Wakamwambia kama unajihisi lakini huwezi kufanya mambo yote hayo, tunaweza kukusaidia. Utahitajika kutoa kiasi kidogo cha hela, naira 150,000. Naira 150,000 ni mkwanja mrefu kishenzi yani, tena kwa mwanafunzi mdogo kama huyu. Lakini aliahidi pale pale kwamba ataitoa hiyo hela. Hiyo hela wewe unahisi anaenda kuitoa wapi kama sio kwamba anakwenda kuiba kwa wazazi wake? Pia akamwambia ili kuongea na Queen Mother na kumpa masharti zaidi, itatakiwa fungwe kitambaa usoni, kisha mzimu wa Queen Mother utakuja na utaanza kumpa maelekezo. Haruhusiwi kabisa kufungua kitambaa hicho usoni mwake. Kweli bana, katika kama alivyokuwa kaambiwa. Wakamfunga kitambaa fresh na nini, akawa amejikalisha sehemu hivi hapo hapo kwenye mazingira ya shule. Kuna kijana mmoja tapeli tapeli naye akaja, ndo anajitia Queen Mother eti. Akaanza kuongea mara utaenda kupokea nguvu zako na utaanza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Sasa wakati anaendelea kufanya upuuzi wake pale, kuna mwalimu mmoja bado alikuwa bado yupo mazingira ya shuleni hapo, na akaona tukio zima lile, akaenda akamtimua yule kijana ambaye tapeli tapeli, na akaenda akamfungua Stephanie macho yake. Akamuuliza ulikuwa unafanya nini hapa? Stephanie akaanza kuomba samani na nini, badala hata angejitetea aseme kwamba alikuwa ametekwa, akaanza kumwambia mwalimu hili lisifike kwa principal wa shule. Mwalimu akamwambia kilikuwa kinaendelea nini hapa? Akamwambia ni stiri kwa hilo, nitakupa hela kidogo. Hapo hapo mwalimu akajua lazima kilichokuwa kinaendelea hapa ni illegally, sio jambo ambalo linaruhusiwa kabisa kishule. Akajua huyu lazima alikuwa anavunja Sheria za shule. Teacher akakataa ofa yake sio ya kumpa hela, akamwambia ni lazima lifike kwa principal wa shule. Kweli bana, baada ya muda akapigishwa magoti mpaka kwa principal wa shule pale. Principal akaanza kumuuliza alikuwa anafanya nini kwenye mazingira ya shule na kijana wa mtaani huko. Akawa anasema aliingia darasani ikiwa anasoma pale na ajua alitumia nguvu gani kumshika, lakini alijikuta anaanza kumfuata, akaanza kumfunga kitambaa usoni mwake. Alijaribu kweli kupiga kelele lakini hakuweza. Anahisi yule kijana alikuwa na nguvu za kichawi. Huyu mwalimu alimleta hapa akasema hapana, imekuwaje wakati amemfuata pale akaanza kudai kesi isifike kwa principal na atampa kiasi kidogo cha hela. Kwa hiyo ni lazima ulikuwa unajuana. Stephanie akamruka ticha pakubwa kishenzi, na kingine akamwambia kwamba eti ticha baada ya kumkuta pale pia alijaribu kumbaka. Baada ya kukataa ndo akaja kumshtaki kwa principal hapa. Teacher alitamani kumbamiza kiboko pale pale, lakini principal akamstopisha. Mkuu wa shule anamjua vizuri mwalimu wake, anajua hawezi kabisa kufanya upuuzi kama huo. Kwa hiyo akamwagiza Stephanie kesho aje na mzazi wake kwa ajili ya kuzungumzia tabia yake mbovu. Amarachi akaitwa na principal wa shule akafika pale kweli. Principal wa shule akampa barua na akamwambia kwamba hii aifikishe kwa wazazi wake ili kesho wafike shuleni kwa ajili ya Stephanie kuzungumzia tabia yake mbovu. Stephanie hiyo siku aliporudi nyumbani akabadilisha kabisa mada, na kingine akamwambia mama yake kwamba Amarachi anamchukia sana kiasi cha kumtumia mwanaume na kutumia uchawi juu yake ili aje kumbaka na kumuua. Mama akawa anamkumbatia binti yake na nini pale. Amarachi akamuuliza Stephanie, kwa nini mara zote huwa unanifanyia ubaya wewe? Kwa nini unapenda kila mtu anione mimi mbaya tu ikiwa unajua kabisa ni makosa yako umeyafanya? Mama akawa anamkumbatia sana binti yake pale. Huwezi amini Stephanie alienda akamwambia mpaka baba yake hivyo, ili hata ukienda huko shuleni kesi isiwe kubwa, ishie juu juu tu na nini, lakini alihakikisha ndugu yake tayari kashachukiwa nyumbani na familia nzima iliamini hivyo. Sasa leo mzee alikuwa amejipanga vizuri, anasafiri kikazi, lakini kuangalia pasipoti yake haionekani kabisa. Na kwa nje huko tunamwona Stephanie kuna vitu kavibeba. Baada ya pale akaenda kuviweka kwenye dustbin kama vile atavirudia baadaye. Mzee aliweka familia nzima chini na akaanza kuambia kwamba amewapa masaa 24 tu wawe wameshaleta pasipoti yake, la sivyo atakwenda kuonana wabaya humu ndani. Stephanie pia akiwa amekaa kwenye hichi kikao akawa anakumbuka muda mchache nyuma kuna mtu alimpigia na kingine akamwambia aje nyumbani kwao na afanye kabisa kama ile ni tukio la kweli, asije akawa kama anaigiza, bali ionekane kama ni kweli kabisa. Ni tukio gani Stephanie kalipanga awamu hii ambalo akawa amejisemea mwenyewe kwamba hili kama litamfukuzisha Marachi nyumbani basi itakuwa ni ngumu sana, maana kashajaribu mipango mingi sana, huu ni mpango mkubwa zaidi. Baada ya zile kumbukumbu, bi mkubwa na mwanawe wakawa wanasema hili tukio halijawahi kabisa kutokea hapa nyumbani, hakunaga kitu kilichowahi kutokea na nini pale. Sasa wanaongea kama hivyo, Amarachi akawa anajiuliza, kwa hiyo tangu nimeingia hapa mimi ndo mwizi kweli? Kidogo akasikia kuna mtu anagonga. Mzee akamtuma Stephanie kwenda kufungua mlango. Baada ya kwenda kumwangalia mgeni husika, akarudi mpaka kwa baba yake pale na akamwambia baba yake kwamba huyo mgeni kasema anahitaji kukuona wewe. Mzee akauliza, nataka kuniona mimi? Mbona sikutarajia mgeni yoyote leo? Akamuuliza mke wake pia kama alitarajia mgeni. Mke wake pia akasema kutarajia kabisa mgeni. Ikambidi mzee asimame sasa kwa ajili ya kwenda kuangalia ni mgeni gani kaja kumtembelea. Mzee baada ya kufika nje huko getini, anamkuta kuna kijana mmoja hivi na akawa anasema anamuulizia Marachi Daniel. Mzee akasema ni Mr. Daniel, baba yake na Marachi. Akasema kuna mzigo wa Marachi anao ambao umetoka kwa boyfriend wake, ni lazima ampatie Marachi. Mzee akaendelea kumwambia mimi ni babake na Marachi, unaweza ukanipatia mzigo wake nikampa peke yangu. Akamwambia pana, mimi kwenye kampuni yetu kama tulivyoagizwa tunaruhusiwa kumpa yule mwenye mzigo tu, haturuhusiwi kumpa mtu mwingine amshikie. Kama ni hivyo haiwezekani kumpa. Mzee ikambidi amuite Marachi pale. Amarachi akaitwa na kweli akafika pale, akaambiwa ni mzigo kutoka kwa boyfriend wake, na huwezi amini kwenye huo mzigo ambao katumiwa ndio ulikuwa mpaka ile passport ya mzee. Kwa hiyo akaanza kuonekana tena mbaya pale na nini, mzee akaanza kumsikitikia sana binti yake, na baada ya muda akampigia mama yake na Marachi simu, akawa anamwambia kwamba binti yake amesema hawezi tena kubaki hapa nyumbani, anahitaji kuja nyumbani kwake sasa hivi. Na pia akasema kwa kuwa tabia zake zimezidi kuwa mbovu, inambidi aondoke tu hapa kwa ajili ya kwenda kujirekebisha kwa mama yake huko. Kweli bana, Marachi alikuwa upande wa pili huku, lakini alikuwa na huzuni kishenzi, na kwa pembeni yake Stephanie alikuwa anamcheka kishenzi. Akawa anamwambia kwa kweli goma kuondoka kwa hiari, basi nitakulazimisha kuondoka, na kama usipoondoka siku ya leo, jipange kwa tukio jingine kubwa zaidi. Tukio kubwa anamaanisha hata kumuua moja kwa moja, maana Stephanie ashindwi kabisa. Kama aliweza kumpa sumu ya kumuua nyumbani kitamshinda nini? Siku inayofuatia maskini Amarachi akarudi mpaka kwa mama yake huku, na huyu mama yake unamkumbuka ni yule mke wa msakatonge wa mwanzoni kabisa, yule mzee ambaye alikuwa anatafuta kazi huku na kule, akarudi nyumbani ana huzuni. Huyu mama ndo mama yake na Marachi. Kwa hiyo baada ya kurudi pale, mama akaanza kumuuliza binti yake nini kilitokea huko na kwa nini babake amesema tabia zake zimeanza kubadilika. Amarachi akamsimulia kila kitu, akamwambia Stephanie ampendi hata kidogo. Huwezi amini Stephanie kuna kipindi aliwaza mpaka kumuua, licha ya mabaya aliyokuwa anamfanyia ndani, aliona haitoshi kabisa, akaanza kutuma wanafunzi wamtumie maepo yenye sumu, na kingine kuna siku alijaribu kumuua akiwa ndani na nini pale, alimsimulia bi mkubwa kila kitu. Na pia Marachi akatia swali akamuuliza mama, Kwa nini mara zote baba anakuongelea kwa wema tu? Hata kama kweli mliachana miaka mingi, lakini bado anakuongelea kwa wema na nini, na inaonekana ni kama hamna ugomvi kabisa. Bi mkubwa akamwelewesha binti yake kitu pale, akamwambia kuachana mara zote kumaanisha ugomvi. Wao waliachanishwa na familia zao, na sio kwamba wanachukiana wala nini, bali imebidi watengane, maana wakiendelea kukaa kwa ukaribu zaidi, mapenzi yao yataathiri familia zao ambazo wapo nazo sasa hivi. Ndio maana kila mtu yupo kivyake. Wamekubaliana kumlea binti yao wote kwa pamoja tu, lakini sio kuishi tena kwa pamoja, maana kila mmoja alishapata ndoa yake na kila mmoja alishaanzisha familia yake kivyake. Lakini ukweli mwingine ni kwamba wazee walipendana sana hapo kipindi cha nyuma. Mambo ya mila na desturi, kuchaguliana wachumba na nini, hivyo ndivyo vilivyowakosti. Wazazi wao waliochaguliaga wachumba kipindi hicho, yani huyu akajikuta kaenda huku na huyu akajikuta kaenda huku, kutokana na mila na desturi. Sijajua kama hizo mila bado zinaendelea, mtuambie kwenye comment hapo. Je, kuna mtu mpaka sasa hivi kachaguliwa mchumba na mzazi wake? Na kama ulichaguliwa, je, ulimpenda au alikupenda? Na kama mkupendana, mtuambie jamani. Je, nyumba yenu inaishiwa vita? Huku nyumbani Stephanie akaanza kuyafurahia maisha sasa baada ya Marachi kuondoka. Hichi ndicho kitu ambacho siku zote waga nataka. Alitamani sana Marachi kuondoka nyumbani kwao, maana alihisi wazazi wake watampenda zaidi yake na nini, na akasema sasa hivi wazazi wake wataenda kumpenda. Sasa kwa kuwa ni binti mkubwa, kazi zote za nyumbani inambidi afanye yeye. Sasa wazazi wake hawataki kabisa kumlemaza kwa kumletea dada wa kazi. Kipindi kile ndugu yake alipokuwepo, yeye ndo alikuwa anafanya kazi zote za nyumbani, mfano kuosha vyombo, kupika, kufua na nini. Leo akiwa jikoni anapangilia viungo pale na nini, akawa anajiuliza, kwa hiyo kumbe siku zote kupika huwaga ni ngumu hivi? Lakini yule msichana alikuwa anafanya kama ni rahisi vile. Nilikuwa namuona anakatakata hivi, anaweka hivi. Haya bana, akaendelea zake kupika pale, katia viungo jikoni, akatia chumvi ya kutosha na mwisho akaandaa chakula. Akawa amerudi kufua zake nguo huku anazifua nguo zenyewe haziendi kabisa. Yaani maisha yameshaanza kuwa magumu tofauti na alivyokuwa anadhania mwanzoni kabisa. Alihisi labda Marachi akiondoka maisha yake yataanza kuwa mazuri, lakini badala yake ndo kwanza yamezidi kuwa magumu. Bi mkubwa akamfuata akamuuliza, chakula gani hicho umepika na ndo chakula ulichomwandalia baba yako? Akamwambia, mama, mbona chakula ni kitamu hichi? Bi mkubwa akamwambia, hapana kabisa, hicho ulichopika sio chakula, hii ni sumu. Kisha akamtupia chakula chake pale na akamwambia, Marachi alikuwa anapika vizuri sana zaidi yako. Umeona sasa, huyu bi mkubwa sio kwamba ni mbaya, na kingine ndio maana alikubali Amarachi aje nyumbani kwake, lakini kwa yale matukio ambayo alikuwa anahisi Amarachi anayofanya ndo kidogo alifanya amuone Amarachi mbaya, lakini sio kwamba anamchukia Amarachi wa watu wala nini. Binti yake ndo akamfanya kumchukia mtoto wa watu. Sasa kaondoka, yeye pia kaanza kumkumbuka. Akienda shule akirudi nyumbani siku hizi anarudi akiwa mpweke na nini, akamfuata yule tapeli wa shule na akawa anamuuliza, mbona siku hizi upo kama zamani? Tangu Amarachi kaondoka tukuelewi kabisa, ni kila siku unasema upo kwenye mudi. Akamwambia, unajua nilifikiria akiondoka labda nitaanza kuwa na furaha, lakini sikufikiria madhara ambayo nitayapata mimi baada ya yeye kuondoka. Akamwambia, kwa hiyo kumbe umemkumbuka eh? Na kwa sasa hivi umeanza kugundua Marachi kuwa mtu mbaya bali ni wewe. Akamwambia, sijasema nimemisi, ila nimejimisi mimi. Alivyokuwepo nyumbani kipindi kile nilikuwa siteseki kama hivi, alikuwa ananisaidia kazi za hapa na pale, na kuna baadhi ya vitu vya shule pia alikuwa ananisaidia, lakini sasa hivi nimebaki mwenyewe tu. Haya bana, wakawa wanaondoka zao pale, lakini huwezi amini haijapita hata wiki moja tayari kashaanza kumkumbuka Amarachi na kashaanza kujutia kabisa makosa yake. Kashaanza kuona kila kitu alichokuwa anafanya kipindi cha nyuma vyote vilikuwa makosa, na leo kakutana na yule jamaa wa mwanzo kabisa, yule ambaye alisema ameleta barua ya Amarachi. Si unakumbuka ndo alimpigia simu. Kwa hiyo sasa leo jamaa ndo anataka malipo yake, na huwezi amini Stephanie hana hata mia. Huyu mchizi akamwambia, kama unavyojua hakunaga urafiki kabisa kwenye hela. Kama ukishindwa kunilipa hela yangu, unajua kile ambacho nitafanya. Nitakuja kwenye familia yako na nitakuaibisha kwa matukio yako mabaya. Stephanie akamwambia ni lazima atampa hela yake hivi karibuni tu, na kingine sio anamtisha kama hivi. Basi bana, jamaa akampa muda aendelee kujifikiria zaidi. Kwa kuwa huyu ni mwanafunzi ambaye hana ajira yoyote ile na hana chanzo chochote kile cha mapato, ikabidi arudi kwa wazazi wake. Sasa akaingia chumbani kwa wazazi wake na akaiba kiasi kidogo cha hela kwa ajili ya kwenda kumlipa yule jamaa. Mzee huko alikuwa ameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kuingia kazini, akachukua simu yake na nini pale, lakini kuna hela alikuwa akaziweka kwenye drawer hapo. Baada ya kuzikagua kuziona kabisa, na anakumbuka muda mchache kabla hajaingia bafuni hizo hela aliziona, kumaanisha kuna mtu amezichukua kivyovyote vile. Haiwezekani zikadisapia kama hivyo, au haiwezekani yeye amesahau ikiwa anakumbuka kabisa aliziweka hapo. Stephanie siku inayofuatia bana akaenda akamlipa mdeni wake. Jamaa akawa anamwambia bad girl from a good home, usiwe kama hivyo bana, najua wakati uliopita nilikukaripia kisa pesa yangu, lakini hiyo ndio ilikuwa njia pekee. Stephanie akampisha akaondoka pale, hakutaka hata kumsikiliza sana. Sasa wa kwanza kuanza kuisoma tabia binti yake alikuwa ni bi mkubwa. Akamwambia najua kabisa hizo hela ni wewe umeiba, na pengine pesa zote ambazo zilikuwa zinapotea humu ndani, pesa ambazo tulikuwa tunahisi Marachi ndo kaiba, wewe Ndio uende ikawa ulikuwa unaiba, maana kwa sasa hivi Amarachi hayupo, kwa hiyo pesa zimeota miguu zikaondoka humu ndani. Ni lazima utafute njia ya kumwomba babako samani, na kingine umtafute Amarachi kivyovyote vile kwa ajili ya kumwomba samani. Haya bana, leo Stefani kuna simu alipokea kwa siri pale, na aliyempigia ni yule jamaa ambaye alileta barua. Akamwambia nilisha kulipa pesa yako, kwa nini bado unanipigia kwenye simu yangu? Sasa wakati anaongea hivyo, mzee alikuwa kwa nyuma pale. Baada ya kuikata simu kugeuka, mzee huyu hapa akamwambia kwa hiyo ni wewe. Sasa mzee kaamini kama hivyo, kwa nini? Anajua binti yake hafanyi kazi, anatoa pesa za kumlipa mtu, ndio maana akawa amejua kabisa ni binti yake ndio kaiba zile pesa. Kwanza akambamiza mabaya ya kuzidi pale. Baada ya muda wakakaa wote chini kama familia. Dogo akashaomba samani na mamake kisha muombea samani, kwa hiyo mambo yapo shwari sasa hivi. Na uwezi amini, leo Stefani alikiri kila kitu kwamba vitu vyote vilivyokuwa vinatokea kwenye nyumba yeye ndo alikuwa anahusika. Amarachi alikuwa afanyi jambo lolote lile. Amarachi hajawahi kufanya ubaya kwenye hii nyumba, yeye ndo alikuwa mbaya wake siku zote, kumpangia ili baya, kumpangia lile baya. Kwa hiyo akamwomba babake walau amrudishe Amarachi kwenye hii nyumba. Maisha yake yamekuwa ya upweke sana tangu Amarachi alipoondoka. Hakugundua thamani yake kipindi yupo, lakini baada ya kuondoka ameanza kuiona thamani yake. Ndio maana akawa anamuomba sana baba yake pale amrudishe Amarachi nyumbani tu. Mzee akamwambia siwezi kuimagine binti yangu mwenyewe kabisa unaenda kumfanyia dada yako mambo mabaya kama yale, mpaka umemfanya akaondoka kabisa hapa nyumbani na akiwa hapatamani hata kidogo. Akawa anaendelea kumwambia baba, nisamee, yote niliyofanya sababu ya wivu, lakini sikujua wivu wangu unanipeleka babaya, kwa hiyo ninaomba sana unisamee, na kingine mrudishe Amarachi nyumbani. Mama pia akawa anamwambia binti yake samahani pale, na pia akawa anaomba Amarachi arudi kwenye hii nyumba bwana, maisha yameanza kuwa magumu ujue, wameanza kula vyakula ambavyo havieleweki vinavyopikwa na Stefani hapo. Mzee akamwambia ni sawa, nyote ni familia yangu, nawapenda wote kwa pamoja, na pia nampenda Amarachi, sina budi nitamleta tu. Stefani akawa anaomba samahani pale na nini. Mzee akamwambia simisha kwambia simama wewe. Kweli bana, akasimama pale. Siku inayofuatia ukasikia honi mlangoni, wa kwanza kwenda kufungua geti alikuwa Stefani. Akaenda akamfungulia mzee wake geti, akaingia kwa gari pale na nini, akashuka na pia akashuka Amarachi. Tukirudi upande wa pili kwa mama yake na Amarachi huko, alikuwa yupo na mume wake ambaye ni Leo. Akawa anamwambia kwamba anatamani abadilishe maisha yake, lakini kwa sasa hivi hawezi kabisa. Pia mama akawa anamuuliza ni kwa nini kuna muda anaongea peke yake, kuna muda anatembea peke yake, na kuna muda anajibamiza ukutani akiwa haelewi nini kinaendelea. Mzee akawa anamwambia niangalie mimi ni mwanaume eti, lakini sina kazi, sina mtoto, sina hela, siwezi kukuvalisha mke wangu nguo nzuri, siwezi kukulisha vizuri. Mama akamwambia usijilaumu kama hivyo, na kingine kuhusu mtoto wala tu usijilaumu. Mzee akaanza kulia pale, akamwambia najaribu eti. Mkewe akanamwambia bado lipo tumaini, wasio wanakata tamaa kirahisi kama hivi. Na kingine mbali ya hivyo, inabidi mzee abadilishe kabisa maisha yake, aache kunywa pombe na nini, aanze kunyoosha maisha yake kwenye kazi rasmi. Mzee akaahidi atabadilika na nini pale, na kingine akaanza kumwomba mke wake samahani, maana kiukweli kwa kipindi cha nyuma mzee alikuwa sana mlevi. Akasema atajaribu kuacha kama walau mambo yatabadilika. Kwa hiyo akakumbatiana pale wanandoa wawili hawa na nini pale, kama kutiana moyo tu. Upande wa nyumbani huko, mama yake Stefani pamoja na Stefani wamempigia Amarachi magoti, wanamuomba sana samahani ise. Wakaomba samahani na nini pale, Amarachi akawanyanyua na akamwambia ndugu yake yeye tayari alishamsamehe kabla hata hajaomba samahani, kwa sababu anajua ni mtoto mdogo, kuna mambo anayofanya ikiwa hajitambui kabisa. Basi bi mkubwa naye kusikia vile kidogo anajisikia amani na kuona kweli binti yake naye dada Amarachi ni dada mzuri sana kwa Stefani, hana ubaya wote juu yake. Basi Amarachi akawakumbatia pale na nini kama ishara ya kuwasamehe tu. Mzee naye akawaangalia mabinti zake kama baba kidogo akajisikia amani baada ya kufanikiwa kuiweka tena familia kwa pamoja. Kwa hiyo baba akawa anaingia ndani kifua mbele, tayari kasharudisha amani ya familia yake yote nzima. Kweli bana, wakaingizana ndani pale na nini. Kwa sasa hivi hakuna kabisa unafiki. Kwa sasa hivi kutakuwa na upendo wa asili, upendo ambao umekuja baada ya Amarachi kuondoka na Stefani kugundua Amarachi alikuwa akikaa nyumbani kwao kwa faida. Kulikuwa na faida nyingi nzuri zaidi ya mabaya. Eh bana, na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Siku zote mtu akiondoka kwenye maisha yako ndipo utakapokuja kujua thamani yake. Akiwepo unaweza usijue kabisa thamani yake, lakini baada ya kuondoka kwake utaijua thamani yake. Afu kabla leo sijaondoka, wanafamilia, kuna comment ambazo nimekuwa nikiziona sio nzuri kabisa. Nyingine ndio zinatujenga na kuna sehemu zinatubadilisha. Kama kuna zile comment za sauti ilikuwa chini, kiukweli pale tumerekebisha, na kwa sasa hivi kwenye baadhi ya movie mmeanza kuona mabadiliko, sauti kidogo tumerekebisha. Lakini kuna hizi comment za kusema movie inarudiwa, hilo jambo si la kweli kabisa. Sijawahi kurudia movie hata siku moja. Ni aidha mmeziona sehemu nyingine ndipo mkaja mkaziona kwenye chaneli ya Mswahili.
Lakini kweli ni kwamba sijawahi kabisa kurudia movie. Ukitaka kuamini hilo, comment kwenye movie ambayo unahisi imerudiwa, alafu rudi kwenye chaneli ya Mswahili kisha itafute ile movie. Kama ukija kuiona, njoo iandike mara mbili. Andika kwenye video ambayo unahisi ni ya zamani na kisha andika kwenye video mpya ambayo unahisi wewe imerudiwa. Hapo utajionea peke yako, hatujawahi kabisa kurudia movie. Kwa hiyo mnaposema movie imerudiwa bana, jaribuni kuja kuangalia kwenye chaneli ya Mswahili. Kama hiyo movie mkiikuta ni kweli imerudiwa, lakini katu sijawahi kurudia movie. Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu kuna kazi nyingi sana za moto na nyingi zinakuja. Cha muhimu na familia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili na kupata burudani mpya za Mswahili. Na wale mnaosema movies zinachelewa, nyie mtakuwa bado mjagusa alama ya kengele. Siku hizi movies zinatoka kwa wingi sana. Kwa hiyo mwanafamilia, pia hakikisha umegusa alama ya kengele ili usipitwe kabisa na burudani zote za Mswahili mara tu tunapozipakia. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani, na tukutane kwenye kazi nyingine bomba zaidi. Na mimi ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako.